Mwene wake uzauzambira naniko chimene usizelibwe banyidakwe chalekawacheire.
Amina.
Wake uzauzambira naniko chimene usizelibwe banyidakwe chalekawacheire. Yesu alienda kupita kutitendera cha Yesu walangelibwe lyabula wasujire mwene Yesu yaliyoyebula.
Kufufuka nimeliweka kwamba ni kubadilika. Hebu sema kubadilika. Sema kubadilika. Nilipokuwa nikitafakari kubadilika, nilimwomba Mungu kama ingewezekana basi mataifa yanayopigana wakabadilika kipindi cha Pasaka cha kufufuka kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili hiyo. Kwa sababu gani? Wanaopigana wengine, ndio maana nikasema Mungu kwamba ikiwezekana wanaopigana kufufuka kwako Yesu Kristo wakapata kubadilika, kwa sababu wana uwezo wa kupigana wao, mataifa mengine yakapata shida. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kwamba mimi sitaki kushangilia kupigana kwao, bali naomba Mungu kwa kipindi cha kufufuka kwa Yesu kusitisha mapigano yao au kuacha mapigano yao, na kama neno la Mungu wasema kwamba kufufuka ni kubadilika, yaani mtu anabadilika kutoka kwenye chachu mbaya kuingia kwenye chachu isiyokuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza limetufundisha kwamba ungeendelea kusoma pale ungeona kwamba maagizo ya Mungu anawaambia kwamba mkapate kula mikate isiyotiwa uchachu, lakini pia anawaagiza waanze kula nyama, wawe wanashika viuno vyao, kwa sababu wanakwenda kupata Pasaka, wanakwenda kuona ushindi. Na ndivyo nikasema kwamba Mungu, kama ikiwezekana, mbona ulimwambia Farao akatulia, ukawaambia na hao wengine watulie kwenye Pasaka hii, mioyo yao ikapata kubadilika. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu atakalotumie katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko ile sura ya 16 mstari wa kwanza tunakwenda mpaka wa tatu tuone. Anasema basi hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua limeanza kuchomoza. Mstari wa tatu wa msingi kwangu pia kufundishana. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetubiringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Piga makofi kwa ajili ya neno hilo. Msingi wa neno la kwamba ni nani atakayetubiringishia lile jiwe. Majiwe yana namna nyingine. Hawa nao waliwaza habari ya jiwe la kaburini, lakini nataka wewe uwaze habari ya jiwe la maisha yako. Inawezekana katika maisha yako liko jiwe linalokutesa bila wewe kujua. Inawezekana kwenye uchumi ulio nao, uchumi umekwama kwa sababu kwenye uchumi wako umewekwa jiwe. Unataka uende kutafuta jiwe lililowekwa, kila ukienda jiwe lile halitoki. Utapataje fedha? Utapataje kazi wakati Ibilisi ameweka jiwe kwenye uchumi wako? Unashindwa kupata ile fedha uchumi wako kwa sababu jiwe limekaa mlangoni. Inawezekana mpendwa wa Mungu, umeomba sana kwa ajili ya familia yako ibadilike, familia ipate kubadilika, haibadiliki. Kumbe kuna jiwe kwenye familia yako, liko jiwe linatesa familia. Ukisema mwanangu abadilike, aende kwenye ibada akamwambie Mungu asante, mtoto yule ameshindikana kwa sababu kumbe katikati yake liko jiwe ambalo linamtesa mtoto yule, inaitesa familia ile, inatesa ndoa ile, kumbe katikati yake liko jiwe. Inawezekana mpendwa wa Mungu, unatazama Mungu, unatamani uwe mwimbaji, unashindwa kumwimbia Mungu, kumbe katikati yako liko jiwe limekuzuia. Hilo jiwe siku ya leo, kama tunavyosema kufufuka ni kubadilika, likaondoka upate kubadilika. Bwana asifiwe. Pasaka mwaka huu ya kwako, hilo jiwe ambalo limetesa familia yako, leo nafasi ya kuliondoa. Wale ndugu walianza kuulizana, wakasema tunakwenda kaburini sawa, tena ametoka nyumbani, hakutaki kaa nyumbani. Walipokumbuka wakasema yako manukato tunayo, lakini baada ya kusomea wakaulizana ni sawa, manukato tunayo mazuri, tunataka tukampake mwili wa Yesu, lakini tumeondoka bila wenye Tangulia kwenda Galilaya. Na huko Galilaya anakwenda kutengeneza mazingira. Sio Galilaya anakwenda kukaa, hapana. Yesu hakwenda Galilaya kupumzika, alikwenda kutengeneza mazingira. Tazama Yesu wakati kafufuka, anakwenda kuangalia mazingira yameharibika. Yesu ametoka, hayupo tena kaburini, anakwenda kutengeneza mazingira, anakuta Waisraeli wanapigana, anakuta Marekani wanapigana. Oh, Yesu amefufuka leo, kama kuelekea Galilaya, anakwenda Marekani, anakwenda Irani, anakwenda Israeli, huko nako akatengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungalijua uumbaji wa Mungu tusingeuana. Kama wangelijua kwamba Mungu alipata shida kuumba mwanadamu, wasingaliuana. Tunaagiza ujumbe huko kwa Mungu, kama ulisema mkono wako sio mfupi, huko nako mapigano yaliyoko mahali pale yakasimama, kwa sababu uwezo wa kwako na ukuu wa kwako. Ndipo tunasema kwamba ile jiwe lilikuwa ni kubwa, limekaa mlangoni mlango wa kaburi, lakini wakasema ni nani atatuondolea? Kumbe yuko mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uwezo. Hata wewe nyumbani kwako unawaza kwamba katika Pasaka hii imepita, watavukaje kwenda mbele? Baada ya Pasaka watoto wanakwenda shule, itapataje ada ya kumpeleka mwanangu shule? Hiyo ndio ni jiwe la kutesa, lakini yuko Mungu wa mbinguni analiondoa jiwe pasipokuwa na shida, wala hakuna jeshi ya kumtumia yeye. Mungu asema kwamba kwa sababu na uwezo mahali pale kwa mwanao nitalibiringisha ile jiwe itaondoka. Wala kesho yako, maisha yako yatakuwa ni mema. Piga makofi kwa Yesu. Nani atatuondolea jiwe? Leo unawaza nini kwamba kesho nitakula nini? Unawazaje mahali hapa? Mchungaji mmoja miaka ya zamani sana, kulikuwa na njaa kubwa kwelikweli, nyumbani kwake hakukaliki. Mchungaji akasema nyumbani hakukaliki, nyumbani kuna jiwe, nani wa kunipa msaada? Mchungaji akafunga safari kwenda ofisini, anampelekea taarifa askofu wake, na baada ya kufika mahali pale kwa askofu, akamkuta askofu ofisini, akamwambia shida zake zote. Nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, Mungu anafanya pasipokuwa na shida. Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Yule mchungaji anatazamia jibu la matumaini. Alipokwenda kwa askofu, askofu akamwambia, sikiliza mwanangu, tuombe. Piga magoti mwanangu, tuombe, tupige sala. Pamoja kwa nyumbani umeacha kila kitu, nataka nipige sala mahali hapo mwanangu. Oh, askofu akapiga sala, akapiga sala, akaendelea kumwambia Mungu, huyu amekuja kama ni mchungaji, lakini amekuja nyumbani hakuna kitu, nyumbani liko jiwe, jiwe limekwenda kuzingira familia. Inawezekana chakula hakipo tena ndani ya malango yake, anahitaji chakula. Askofu akasema, nimemaliza mwanangu, sasa ninakuruhusu uende, Bwana atafanya. Bwana asifiwe. Nataka nikuzungumzia habari ya jiwe. Mchungaji yule imani yake sijui moyoni mwake aliwaza nini, kwamba kama askofu nimeifika ofisini kwake, kwa sababu napeleka CCM, kama ikiwezekana basi akasema chukua 200 kachukue unga, lakini sasa ameomba, halafu ameniruhusu niende. Bwana asifiwe sana. Inaumiza, lakini yuko Mungu ndani yake. Inaumiza, lakini Mungu katika safari ya mchungaji. Mchungaji yule katika safari yake kuna baiskeli. Amekwenda katika safari yake vijijini. Na njiani sasa yuko njiani safarini, sijajua alikuwa anawaza nini. Nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, hawa kina baba walikuwa wanafikiri ni nani atatuondolea zile jiwe. Sasa mchungaji anarudi kule na kwenda kuambia nini familia yao. Kuna gari moja likapita, wanasambaza mahindi. Ile gari baada ya kupita likadondosha gunia. Sikiliza nikwambie, piga makofi kwa ajili ya Mungu. Pendwa Mungu, iko imani katikati ya maisha yetu, tukiamini Mungu anafanya. Ile askofu alishamwaminisha kwamba Mungu atafanya. Sasa ile gunia likaanguka, ile mchungaji akaliangalia gari ikasimama, gari likapotea, gari halikusimama. Mchungaji kumwambia askofu yakatimia, mchungaji akarudi. Piga makofi kwa Yesu. Hakuna Mungu akutie nguvu sana, usiogope. Yatakuja magumu mengi, yatakuja yatakayokusibu, lakini mwambie Mungu yupo, ndiye atakayefanya hii njia pasipokuwa na njia. Nataka nikwambie mpendo wa Mungu, wana wa Israeli waliona jiwe, wakamuona jeshi la Farao kama ni jiwe kwao, wakaona mbele yao yuko bahari ya Shamu, wakaliona kama ni jiwe, wakasema kwamba tunafanya nini? Nani atatufikisha mbele yetu? Wao wakasema jeshi la Farao linakuja, lakini mbele yetu yuko bahari, tunafanya nini? Wakamuuliza Musa, wakamgeukia Musa, wakamwambia Musa, sikiliza, kama ulijua kwamba kule Misri hakuna makaburi, kwa nini mkutuleta mahali hapa kufia hapa? Lakini Mungu akasema ni mwenye uwezo, akamwita Musa. Musa akasema niko hapa. Akamuuliza mkononi mwako kuna nini? Yeye Musa alifikiri fimbo, kumbe ni uwezo wa Mungu. Akamwambia piga maji watu wapite. Aliyepiga maji watu wakavuka, leo atapiga utavuka na wewe tena. Bwana asifiwe. Hapo ndipo namuona Mungu. Nikisoma katika safari ya Waisraeli, nikiona mateso naona ya kawaida. Nikiona nateseka nakwambia Mungu, mbona uliwavusha wana wa Israeli? Mbona uliwahurumia na kina mama ukaondoa lile jiwe? Ondoa jiwe katika familia yangu. Ondoa jiwe katika uchumi wangu. Yuko Mungu anayesimama, akisimama kwenye familia yako, hata kwenye utumishi wako, katikati ya mateso uliyo nayo, anakwenda kukuvusha katika viwango vingine. Naomba usimame.
Ye umetuita kwenye huduma, e Mungu Baba utusaidie. Umetuita kwenye huduma, e Mungu Baba utusaidie. Umetuita kwenye huduma, e Mungu Baba.
Funika macho yako tuombe. Viko vitu ambavyo vinakusumbua sana, na hasa kama wale kina mama walijiuliza kwamba ni nani atatuondolea jiwe. Inawezekana unajiuliza kwamba Pasaka hii nyumbani jirani kapika vyakula vingi, mimi sina, lakini Mungu akaondoa hilo jiwe, akaondoa vikwazo ndani ya watoto, akaondoa vikwazo ndani ya familia ile, akaondoa vikwazo. Kipindi hiki ambacho kipindi ambacho amefufuka Yesu Kristo ni kwenda kubadilika tu. Na kama inawezekana, mpendwa wa Mungu, huko uchumi umeshindikana, lakini yuko Mungu atafanya. Naomba mkono wako mmoja shika kifuani, niombe nao. Mkono wako shika kifuani, Mungu akasema na wewe katika Pasaka hii. Mungu akasema na nyumba yako. Mungu akasema na uchumi wako. Mungu akasema na kazi yako. Mungu akasema na watoto waliko nyumbani kwako. Inawezekana wameshindikana, wamesema wameshindwa, lakini hakuna aliyeshindikana kwa Mungu. Atasema nao. Mungu atasema nao hata kama hawako mahali ya kusema nao. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wetu, asante kwa sababu Mungu umekuwa mwaminifu sana kwetu. Tazama, tumeweka mikono yetu vifuani. Tunahitaji Mungu wetu wa mbinguni. Watoto tulio nao wamekuwa wameshindikana, lakini kwako Mungu hakuna jambo la shindikana, yote yanawezekana. Kama uliweza kuondoa jiwe, Yesu akafufuka, utaondoa na hayo yote aliyowasibu watoto wetu. Tuna kizazi ambacho kimeshindikana, lakini Mungu wetu wa mbinguni, tuna watoto wetu wa kiume kwa wa kike, wako walioshindikana. Mungu wameshindwa hata kuabudu, wameshindwa kufika hekaluni, lakini Mungu wetu wa mbinguni siku ya leo, sema na hao mahali walipo, sema na mtoto yule Mungu, sema naye Mungu wetu wa mbinguni. Inawezekana wamechukua mateka, wako watoto ambao wametekwa, shetani amechukua mawazo yao, amechanganya, wanashindwa kujitambua. Lakini siku ya leo Mungu tunakwenda kuwarudisha kwako, tunarudisha Mungu wetu, rudishe kijana yule, rudishe mama yule, rudishe mtoto yule, rudishe binti yule, rudishe baba yule. Asubuhi ya leo Mungu tunaondoa ile jiwe lilomkandamiza, iko jiwe lilomkandamiza, iko jiwe lilomkandamiza. Hata Yesu kipindi Kubwa, lakini ukawaambia ondoeni jiwe, wakasema naruka, wakasema haiwezekani. Ila ondoeni jiwe kwa Lazaro, wakaitoa ile jiwe, Lazaro akatoka mzima. Tunataka watoto wetu watoke wazima, ndoa zetu zitoke nzima. Mungu, jiwe likapate kuondolewa katika jina la Yesu. Likaondolewa mahali pale, likaondolewa kwenye nyumba ile. Iko nyumba kuna jiwe, na aliona jiwe kwenye nyumba ile Baba, na aliona jiwe kwenye ndoa ile, naona jiwe kwa kijana yule, naona liko jiwe linamtesa. Kuna jiwe la kiburi, linatesa maisha ya watoto, linatesa jiwe la kiburi, linatesa kwao. Ila jiwe Mungu leo asubuhi ya leo kwenye Pasaka hii, jiwe linaondoka kaburini na kwenye kiburi likapate kuondoka. Katika jina la Yesu, jiwe laondoka siku ya leo, likaondoke kwenye uchumi. Limekandamiza uchumi wa watu, limekandamiza uchumi wa vijana, limekandamiza Mungu. Kama tulivyoomba Mungu, hao watu wa Marekani, hao watu wa Israeli, hao watu wa Irani, jiwe liondoa likapate kuondoka, ila jua likapate kuondoka. Waliokufa wanatosha, waliokufa waliotosha, wameharibu vitu vingi Mungu wetu, vimeharibika vitu vingi kwao, lakini Mungu wetu wa mbinguni, mkono wako sio mfupi. Tukiomba unakwenda kusikia. Tunalia kwa ajili ya Irani, tunalia kwa ajili ya Israeli, tunalia kwa ajili ya Marekani, tunalia kwa ajili ya Kongo, tunalia kwa ajili ya wakimbizi. Wako wakimbizi wanatabika, hawapo makao Mungu, wako kwenye makambi, wako kwenye makambi, watakula nini? Wanashinda kutambua kwamba leo tutakula nini, kwenye Pasaka hii tutakula nini? Lakini sisi tuko huru, sisi ni wakina nani? Mungu utakuja mahali hapa Mungu, tunalia kwa ajili ya wenzetu, tunalia kwa ajili ya wajane, tunalia kwa ajili ya yatima. Wako yatima katika nchi mbalimbali, wana mateso makubwa huko Mungu, wako mateso makubwa huko waliko, lakini mkono wako Yesu sio mfupi Mungu. Ule mkuu malaika akaondoa ile jiwe, akaondoa huko aliko likaondoke, ila jua likapate kuondoka, ila jua la mateso kwa likapate kuondoka. Tumegusa nchi mbalimbali zenye mapigano ndani yao, zingine hazina amani. Tunaleta amani katikati ya nyumba zetu, leta amani katikati ya nchi yetu, leta amani katikati ya mkoa wetu, leta amani katikati ya malango yetu. Asubuhi ya leo kwenye Pasaka hii, Pasaka ni kubadilika, Pasaka ni kuondoa chachu. Wakaondoa chachu, iko chachu ya chuki, iko chachu ya chuki imesimama, inatesa malango yetu, inatesa nchi zetu, inatesa nchi zingine. Hiyo chachu akaiondoe Mungu, akaiondoe hiyo harama, hiyo harama imetesa watu wako. Siku ya leo tunaacha mkono wako Baba Mtakatifu Yesu, achilia ya Mungu wetu tunapotoka katika Pasaka hii, iwe ni Pasaka aina yake, iwe ni Pasaka Mungu, ni Pasaka yenye upendo, ni Pasaka ya Mungu wetu wa mbinguni isiyokuwa na kunyanzi ndani yake. Tunakwenda kuondoa chachu. Chachu imetesa makundi ya kwaya, chachu imetesa watu wako, chachu imetesa wanadamu, chachu imetesa watoto, chachu imetesa wazazi, chachu imetesa walimu, chachu imetesa viongozi wa serikali. Oh Mungu wetu wa mbinguni, angalia wanapopigana Mungu. Sisi wakina nani tuko mahali hapa? Sisi wakina nani leo tuna amani? Tunahitaji jina lako Mungu ukapate kuondoa hayo yote yanayotesa watu wako Mungu. Tunaliitia jina lako asubuhi ya leo, ili Mungu wetu wa mbinguni, ile chachu mateso ikaondolewe, ile chachu ya kuwatesa watu wako ikaondolewe. Tunaliitia jina lako mfalme wa amani, ikawe Pasaka njema mahali hapa, ikawe Pasaka ndani ya roho njema. Watu wa Mungu wa mbinguni wakitoka mahali hapa Mungu, kila mmoja weka ulinzi nyumbani kwake, weka ulinzi ndani ya milango yake, weka ulinzi nyumbani kwake, weka ulinzi ndani ya milango ya kila mmoja. Tunaamini kwamba utafanya Mungu, utafanya Bwana Yesu, utatuacha, utafanya kwa Mungu wetu wa mbinguni, ukasema kwamba nimetangulia kwenda Galilaya, ulipofika Galilaya umefika na kwetu Mungu. Wafika kwenye kanisa la Marko, wafika kwenye nyumba zetu Bwana. Mungu wetu wa mbinguni, ikawa Galilaya ya kwetu, hiyo siku ya kwetu ya Galilaya, hiyo Galilaya ya kwetu sasa, itakuwa na Mungu, tukaone utukufu wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.